Bwana, hii movie inaanza na kumuonyesha huyu dogo ambaye anamuuziaga mzee hapa mazagazaga pale njiani. Mzee akamlipa pale kama yuani 10,000 hivi, akamwachia pale, akamwambia change nitapita hata kesho. Mzee akafurahi huyo, akafunga kioo chake moja kwa moja na kuelekea zake kazini. Siku ya pili pia akapita, dogo akampa tena mzigo, akamwambia haina shida, hela yako ile ile ulioniachia jana leo nakupa tu favor. Mzee akafurahi pale na dogo akafurahi sana, wakaagana hao wakaondoka. Mzee sasa leo hii hapo ofisini kwake kuna business partner mmoja hivi ameingia hapa, wanahitaji wasaini mikataba, kuna biashara fulani hivi waifanye. Mzee akafika pale, mshikaji ambao anataka afanye partner business pale, mzee akavua miwani kwanza, akamwambia mimi na wewe siwezi kufanya biashara na wewe, na huwezi ukaingia katika kampuni yangu hata siku moja. Sawa? Karatasi zako hizi hapa, dokumenti zako shika, ondoka nazo, mimi na wewe biashara hatuwezi tukafanya. Nilikuwa silitambui hilo kama wewe ndo unahitaji kuwa business partner wangu. Kwa hiyo mimi na wewe tena habari na hiyo hakuna. Mwamba kaona sio kesi, akavaa miwani yake na kuwaita vijana zake kuchukua karatasi zake, huyo akanyonyoa akatoka nje. Mzee akamwangalia. Sasa mzee baadaye muda kidogo amemaliza shughuli zake pale ofisini na anatoka sasa, anaingia katika gari yake aina ya Benzi. Alipoingia tu ndani, inaonekana mlinzi wake huyo hapa ambaye driver wake akafungua mlango. Ile kufungua mlango tu washikaji hao wakaingia wakamteka. Mlinzi driver wake akafurahi kidogo hivi. Moja kwa moja wakaanza safari moja kwa moja kuondoka. Kwa upande wa huku namuonyesha sasa yule dogo ambaye anamuuziaga mzee kila siku. Leo akaliangalia lile gari, akaenda sasa kulisogelea, maana kashazoea akilisogelea tu lile gari, mzee anafungua kioo moja kwa moja ananunua biashara yake. Sasa leo akaona swala la ajabu kidogo kwamba mbona leo afungui. Sasa mzee akawa ndani na kukuruka vibaya mno, gari linatikisika mpaka gari zikaruhusiwa pale kwenye mataa. Lakini dogo akashangaa, hii sio kawaida, kila siku mzee akifika hapa lazima afungue kioo ili nimuuzie biashara. Moja kwa moja dogo akaamua kukodi taxi, akalisimamisha pale chapu, akafungua pale na akamwambia oya, nahitaji ulifuatilie lile gari pale Benzi pale. Moja kwa moja dogo akaanza safari ya kuelekea huko. Sasa huku ndani inamuonyesha sasa yule mzee akiwa amekamatwa sasa, amemshikia bastola, wanampeleka nje ya mji kabisa ili waende wakambananishe vizuri, maana anahitajika saini yule mkataba ili waingie biashara wote kwa pamoja afanye. Sasa muda akaenda moja kwa moja kaletwa katika bandari huku ndani ndani, wakamshusha kwenye gari moja kwa moja wakamsogeza pembeni zaidi na kupandisha juu ya gorofa zaidi. Na dogo naye muda sio mwingi akafika pale na daladala ile ambayo taksi ya ile aloikodi pale, akamlipa yule mshikaji hela yake moja kwa moja akaendelea kufuatilia kwamba bosi wake haiwezekani kila siku anampa hela alafu leo hii ameshikwa, hebu ngoja afuatilie kuna kisa gani. Sasa bosi kuonekana kwa juu kabisa gorofa, wamemkamata pale na kumnyoshea bastola, kumwambia wewe utakubali biashara na sisi au wewe utakubali? Sasa bosi yule ambaye yule dogo akawa anasogelea sasa. Kwa upande huko unamuona yule dogo sasa akawa anachungulia situation nzima inayoendelea. Mzee, hii ni bonge ya movie, usiombe kuikosa. Namba 2 inakuja hapa hapa, usikae mbali na GBB24. Yule mzee akaona sio kesi, yeye mwenyewe mafia kitambo, akaanza kupambana na wale washikaji. Vile anapambana pambana pale, yule dogo akaona sio kesi, na yeye akaamua kutoka moja kwa moja kwenda kuwaita maskari, akimwacha pale mzee moja kwa moja akiendelea kufight. Sasa mzee akaanza kufight pale, anapigana sana na wale washikaji pale ambao walimvamia moja kwa moja, anataka kupigana na yeye ili kumsababisha akubali kusaini ile mikataba ili waendelee na biashara. Lakini mzee akasema sio kweli, yeye lazima nipambane kufa na kupona ili si unajua tena ile kiumeume huwezi ukakubali kizembe, yani lazima upambane tu kivyovyote. Mara ghafla maaskari hao hapa kaonekana wamefika pale. Sasa watu wote wakashangaa, askari wamejuaje kama sisi tuko hapa? Mara ghafla yule tajiri akamwangalia hivi, akamwona yule dogo kwa mbali anakuja. Kumbe dogo ndo moja kwa moja alitoka pale kwenda kuwaita wale mapolisi. Mzee akafurahi kinyama ile kwamba dogo ameona sio kesi ile, wema ambao alomletea yule mzee moja kwa moja naye anataka urudishe ule wema. So mashikaji kuja kuangalia, anaona mbona anafurahi, akagundua kwamba huyu dogo ndo moja kwa moja ameenda kuwaita hao maskari. Kwa hiyo yule dogo ameona kutenda wema moja mzuri sana baada ya kumuona yule bosi ambaye kila siku anapita pale na kumuungisha biashara yake, leo hii hapa amemsaidia kwa njia hii hapa, mara baada ya kuona kwa siku ambayo alopita hajamuungisha na wala hajamshtua wala nini. Hii ni moja kati ya wema ambao mzuri sana binadamu unabidi tuufanye ili tuende sawa na maisha ya binadamu kama tulivyoumbwa. Usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment, tuendelee kuwa pamoja. Shout out sana.